Wasiliana naye kwa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu leo kakupa nguvu, umeweza kufika katika eneo letu kwa ajili ya kuja kukabidhi hii simenti ambayo ni mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana na wewe na uliahidi mwenyewe, lakini na maana tofauti na jinsi ahadi yako ilivyokuwa mwanzo, umeleta ongezeko zaidi tofauti na ahadi yako ya mara ya kwanza.
Ongezeko imezidi mifuko.
Hesabu imezidi mifuko 10. Hongera sana na Mungu akubariki sana. Sisi Wanaibaga tuko sambamba na wewe, lakini kimsingi ina maana simenti hii unatakiwa uikabidhi kwa serikali ya kijiji cha Ibaga pamoja na kamati ya siasa tawi la Ibaga, ambao mwenyekiti na mtendaji wake ndio watakuwa wasimamizi wa shughuli nzima ambayo itakuwa ikiendelea katika umaliziaji nyumba ya mganga. Kwa hiyo karibu sana, kwa sababu tunajua una ziara ya kwenda kata ya Mpambala na ndio ilikuwa rasmi. Karibu sana useme maneno mawili matatu uweze kukabidhi simenti hii kwenye halmashauri ya kijiji cha Ibaga. Karibu sana.
Shukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha hapa katika kata yetu ya Ibaga tukiwa salama kabisa. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongezeni nyote kwa kazi nzuri mnaoendelea kuifanya katika kata yetu hii. Ninaamini kabisa mnajituma na mnafanya kazi nzuri kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya familia zetu. Nawapongeza sana. Nimefika hapa Ibaga kama alivyosema mtendaji wetu kwa ajili ya kukabidhi mifuko ya simenti, na ahadi hii nilitoa mwaka jana katika uwanja huu huu hapa hapa wakati wa mkutano wa UWT. Ninamshukuru Mungu leo hii nimeweza kutimiza ahadi yangu. Lakini kabla sijaendelea, nimpongeze sana sana Mheshimiwa diwani. Kwa kweli mnaye diwani tena bingwa kabisa na makini. Jamani,
Mitano tena.
mtu akifanya kazi sifa yake apewe. Kweli si kweli jamani?
Kweli.
Sasa mi nawaomba kwa kuwa tumekaribia ile 2025 tuna jambo letu. Lakini 2024 pia tuna jambo letu la nini? La uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa niwaombe mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji, lakini ninajua na wewe pia unatosha na unafaa, kwa sababu zahanati hii naona imekwenda vizuri na mpaka leo hii inamalizika. Kwa hiyo niwaombeni, uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja, twendeni tukachague viongozi bora, lakini tujiandikishe pia kwenye daftari la mkazi ambalo katika mkoa wetu wa Singida litazinduliwa tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20. Kwa hiyo tukipata tu hizo taarifa, ninawaomba sana twendeni tukajiandikishe ili tupate tiketi sasa ya kupiga kura ya kumchagua mwenyekiti wa kijiji au kitongoji yule tunayeona anafaa. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Nashukuru sana wananchi kwa kupata nafasi hii niongee kwa ufupi. Kwanza kabisa nikushukuru mtoto wangu AYSHAROSE kwa kukumbuka ahadi yako kutimiza. Maana hili kwa wananchi lilikuwa linatatiza sana. Tunapata maswali mengi kuuliza, sasa mbunge mbona aliahidi hivi? Leo ametimiza lengo lake. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mwanangu ahadi za namna hii. Naomba Mungu kama alikuwa anakupa bilioni 1 akuongezee ziwe 2 na 5 tena. Asanteni sana.
Kwa hili uliolifanya itakuwa ni kumbukumbu ambayo haitafutika. Na Mungu akuzidishie neema, maisha marefu. Anyambo anasema kama unaweza kutenda jamani.
Ilonda.
Kama unaweza kutenda.
Tikilonda.
Sema kwamba yani kwamba Mungu akujalie uendelee uzidi kutujalia, kujalia uhai, na ikiwezekana tarehe 10 tunaozindua zahanati yetu, Mungu akutangulie, tukutana nawe itakuwa ni vyema zaidi na wakakuona, maana itakuwa ni sherehe moja kubwa na watu wote watakuwa ni wengi. Mungu akutangulie kule unakoenda, akujalie maisha marefu. Baada ya kusema haya machache, basi ndugu zangu wana Ibaga, niwatakie kila la heri kwa shughuli za maendeleo za kawaida. Hili limeshapita na Mungu atutangulie. Baada ya kusema haya machache, natamka rasmi ikawa nimekairisha. Asante.